Yes bana, tuko na Stamina Shorwebwenzi katika mazishi ya ndugu yetu Director Khalfan. Kaka, kwanza pole na msiba.
Asante bwana, poleni na nyinyi.
Kabisa. Tungependa kufahamu labda ni moment gani ambayo itaishi katika maisha yako kuhusiana na ndugu yetu marehemu Khalfan.
Kazi zipo tu. Je, kazi ni zipogo tu. Lakini kuna yale maisha pembeni ya kazi. Khalfani alikuwa sio mtu poa. Alikuwa ni mtu poa sana. Yaani alikuwa ni mtu poa mno. Yaani ukiona mtu aligombana na Khalfani, basi huyo mtu ana matatizo. Alikuwa ni mtu mcheshi sana, mwenye upendo. Tumefanya kazi, mimi napenda ukweli, tumefanya kazi hata kwenye mazingira ya shida sana. Kipindi ambacho unafanya naye hata wewe una kitu lakini ana passion, bwana hii tufanye hii.
Kabisa.
Kwa vyovyote hata kwa kujinyima hivi. Sijui unanielewa eh? Kwa sababu mimi Khalfani nimefanya naye video 6. Fanya naye video 6. Kwa hiyo kitambo tangu video ya kwanza Love Me, yani tunafukuzana huku hichi hatujakamilisha, tuna yani mpaka leo hii. Na juzi tu nimemaliza kushoot naye video ya Underrated. Kwa hiyo kiukweli nimepoteza mwanafamilia. Yani ningekuwa nina machozi ya karibu ungekuta ninalia, lakini nishalia tangu asubuhi. Alafu mimi nilijifunzaga kitu kimoja tu. Kifo ni lazima, yani tutakufa wote. Kwa hiyo cha msingi ni kuacha mazuri alafu kusherehekea. Yani mtu akifa unatakiwa usherehekee moment zenu mlizoishi pamoja, uhai wake alivyoutumia pamoja na wewe. Kuhuzunika sana, utalia, utafanyaje, lakini haiwezi kumrudisha. Kwa cha msingi tufurahie tu maisha yake ambayo alikuwa anaishi na sisi.
Kabisa. Ni taarifa ambazo zimepatikana, ni tunataka tufahamu nini ambacho wewe unachofahamu labda mpaka kimesababishia umauti wa Khalfan.
Kiukweli mimi sio msemaji wa mwisho kwa sababu kila msiba lazima uwe na msemaji wa taarifa za marehemu ambaye sio mimi, lakini kwenye what I know alikuwa location anashoot akadondoka, akadondokea vibaya, akakimbizwa Lugalo, Muhimbili mpaka mauti yake anamkuta leo asubuhi. Story zaidi ya hiyo nyingine nadhani lazima kutakuwa kuna muhusika wa familia ambaye anaweza akatoa hizo taarifa, lakini kifo ni kifo tu mzee wangu, hata uwe umekufa na nini, kifo ni kifo tu mzee wangu, as long as umeondoka. Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako na pia pole kwa msiba.
Bwana asanteni sana na nyinyi poleni pia.